Inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo napiga story na miongoni mwa undergrounds, wasanii wachanga ambao wapo na wanafanya muziki mzuri. Anaitwa JAPHEE. Amekuja leo hapa kwa ajili ya kwanza kuzungumza kuhusu muziki wake, lakini pia kwa wewe ambaye pengine ufahamu kazi zake uweze kumfahamu kwa mara ya kwanza hapa. Maybe unaweza kuwa shabiki yake na kuanza kumfuatilia kutokana na kile ambacho anakifanya. Sasa hivi umeshuhudia new talents nyingi sana zikiingia kwenye industry ya muziki na zikifanya vizuri. Wengi sana umeshawaona na hawapo kwenye lebo ambazo umezoea kuzisikia kwa maana ya lebo kubwa na nini, lakini bado amekuwa akifanya maajabu. Kwa hiyo hata JAPHEE pia ni miongoni mwa wasanii ambao naamini baada ya kumsikia leo maybe unaweza ukampa sikio lako na ukaendelea kumfuatilia. Inakuwaje mzee?
Bwana poa poa sana.
Kama kawa eh?
Kama kawa.
Bwana, kwanza mimi niseme nimesikiza wimbo wako mpya. Sijasikiza kazi zako nyingi sana, lakini wimbo wako tu mpya naweza kusema ulinikamata kidogo, ukachukua attention yangu kwa muda kutaka kufuatilia na kukufahamu zaidi.
Ndio.
Unafanya muziki mzuri na una talent, naweza kusema kwa lugha nyingine.
Asante sana. Nashukuru sana.
Uliniambia kuwa Morogoro ndo nyumbani?
Ya Morogoro ndo nyumbani, lakini mimi naishi hapa da.
Da.
Ya naishi da.
Okay. Kwa mji kasoro bahari, unajua umebarikiwa kuwa na vipaji kina Belle 9, ma legendary kama kina Fande na wengine wengi sana ambao walitoka na wote wanakuaga na hiyo bahati ya kushine, ya kufanya vizuri. Unajiona ukienda na huo upepo?
Ya mimi naamini hivyo kwa sababu cha kwanza naamini nina kipaji. Ya kwa hiyo kipaji ninacho, basi natakiwa nifanye, niongeze juhudi, nifikie kama walikofika mabraza au zaidi.
Okay. Yeah.
Ya
Harakati za muziki zilianzia wapi? Morogoro ama hapa Dar?
harakati zangu mimi nimeanza hapa hapa kwa sababu maisha yangu yani nimekulia hapa da.
Okay. Kwa Morogoro ni nyumbani, ila kwa maana ya kukua maisha ni hapa.
Ya. Ya.
Okay. Okay. Na muziki umeanza lini rasmi?
Sina muda mrefu sana. Labda miaka kama 5 hivi hivyo yani.
Okay.
Ya. Kwa sababu nilianza kipindi nilikuwa nasoma soma pia.
Ulikuwa unasoma hapa Dar?
Hapa hapa da. Yaani maisha yangu yote tangia primary mpaka sekondari nimesoma hapa.
Sekondari ama chuo? Okay. Kwa umeishia sekondari.
Ya, nimesha sekondari.
Okay, so baada ya kusoma ukaingia rasmi kufanya music. I mean, ukaanza kujitafuta kwenye muziki sasa.
Ya. Nikaanza kujitafuta.
Familia nyingi sasa hivi unajua zimeanza kuamini kwamba kwenye muziki kuna maisha, kwa sababu zamani kaka zetu ma legendary walifanya kazi kubwa sana kuaminisha kwamba muziki ni maisha. Wazazi walikuwa wanaona kama ni uhuni, kupoteza muda na nini. Nataka kuelewa kutoka kwako, baada ya kuamua, kwa sababu mwingine angefikiria labda maybe niendelee shule na nini. Kwa nini ukaamua moja kwa moja kuanza muziki na sio kuconcentrate na masuala ya shule? Ni wazazi kwa maana ya kuamini namna ambavyo sasa hivi maisha ya muziki yanawafanya watu wanatengeneza mambo mengine, wanakuwa wakubwa, wanapata pesa na vitu vingine, ama ni aje?
Hamna, kwanza mimi nilisoma nikamaliza, afu nikaendelea na masuala yangu ya muziki.
Okay.
Yaani sikufanikiwa kufaulu ya.
Ukutaka kwenda chuo. Okay.
Lakini nikaendeleza harakati zangu kama kawaida, na nyumbani ilikuwa hakuna tatizo kwa sababu cha kwanza wao wanaamini kama mimi ni kipaji changu, kwa sababu hichi kipaji kianza kunyesha tangu nikiwa mdogo.
Okay.
Ya.
Ulikuwa unasikiza kina nani zamani? Ambao nyumbani labda wakichezwa wakawa wanakufanya upende muziki.
Kwanza kabisa nilikuwa namsikiza sana mama. Mama yangu mimi anaimba sana. Ya.
Ila hajawahi kufanya muziki official.
Ila yeye anafanya kwaya.
Okay.
Kwa hiyo yani tuseme kipaji nimerithi, alafu kingine pia ni wasanii wengine pia nilikuwa nawasikiliza. Na nawasikiliza mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Oh, nice. So baada ya hapo umejitafuta mwenyewe, umeingia kwenye muziki na nini. Nataka uniambie struggle mwanzoni kabisa ulivyoanza sasa kusema nataka kwenda kurekodi studio. Najua sio jambo rahisi. Mimi nimekuwa kwenye muziki kwa kiasi chake, kwa hiyo unaelewa changamoto. Kulipia tu studio sometimes inakuwa ni shida. Ilikuwaje mwanzoni kabisa?
Ni story. Ni story bro. Yani ila niseme tu kwamba kipaji changu kwa sababu kwa kinaonekana.
Okay.
Mimi mwanzo nilikuwa wakati naanza muziki yani nilikuwa najua kama sina pesa ya kwenda studio na siwezi kupata hela kwenda studio.
Okay.
Lakini nilikuwa najitahidi sasa nafika kwenye zile studio alafu naelezea sasa bwana mimi msanii hivi na vile na kipaji.
Na kipaji na nini, naomba nisaidie.
Sasa nilikuwa yani cha kwanza ambacho naomba yani pale producer nipe nafasi ya kuimba.
Okay.
Ya, akinipa tu nafasi ya kuimba, yani mwenyewe imani yangu pia nilikuwa naona kabisa kwamba hapa nikiimba atanikubali.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naenda kwenye studio hata nyingine kubwa, maana mimi nishapitia kwa Mesen Selekta, nishapitia kwa kina C9 wote.
Okay.
Ya.
Usha record kazi kwa wote?
Nisha rekodi kote kwa kazi. Kina Aba wote nishafanya nao kazi.
Okay. Ah.
Lakini style ambayo nilikuwa naenda ndo kama hivyo, najieleza, nikipewa nafasi naimba, napata nafasi na rekodi. Sababu uwezo wa kumlipa mtu wa Mesen nilikuwa sina na sina.
Okay.
Yeah.
Kwa producer gani mkubwa katika hao waliowataja wa kwanza kukuamini? I mean ulikutana naye wa kwanza kabisa.
Mimi wa kwanza kabisa alikuwa Mesen Selekta. Yeah.
Alikwambia nini hiyo siku baada ya kukusikia ukiimba?
Alinisikia, baada ya hapo akasema nimekusikia dogo, uko vizuri. Akanipangia siku, njoo siku fulani. Nikaenda siku hiyo, akanifanyia beat na nikarekodi pia.
Bure kabisa.
Bure kabisa, sijatoa hata 100.
Bwana, big shout out kwa Mason. Producers wengi hawana moyo wa kufanya vitu kama hivyo. Mimi naelewa hizo hustle. Unaweza kaambiwa njoo kesho, kawa kesho, kesho mwaka unaisha.
Kweli kabisa, na ana moyo huo yani.
Yeah.
Na namshukuru sana kwa sababu safari yani kipindi hicho nilikuwa sijawahi kuingia studio kubwa.
Okay.
Ina maana hata ule uzoefu nilianza kupatia pale.
Okay.
Yeah.
Okay. So ngoma ambayo ulifanya na Mason ilitoka?
Kwa kipindi hicho nilijaribu kupush kwa vile ambavyo mimi naweza. Yeah, kwa sababu pale ilikuwa na rekodi tu.
Okay.
Yeah.
Wao hawakusaidii promotion, utajijua mwenyewe. Of course kukusaidia tu kurekodi ni kitu kikubwa sana hicho.
Ni kitu kikubwa sana, ni kikubwa sana kwa sababu yani sio rahisi kupata nafasi kama hiyo.
Okay.
Sio rahisi kabisa.
Nice. Sasa hivi nimeona una wimbo wako mpya unaitwa Melody.
Unaitwa Nikimuona.
Ah, Nikimuona. Ah, okay.
Nikimuona, ya. Nikimuona.
Wewe
Nimemshirikisha Braizo.
Baizo, umerekodi wapi?
Braizo Melody. Ule nimerekodi kwa Bob Rama.
Ah, okay.
Bob Rama. Hiyo ndo studio ambayo mara nyingi nipo yani.
Unafanya kazi sasa hivi? Ni kama home, yani ndo sehemu ambayo kazi zako nyingi unafanyia hapo.
Yani kama ya kwa sasa hivi.
Wanakusimamia ama tu ni kurekodi?
Ya, yani ni mshikaji ambaye tunafanya kama familia tu.
Okay.
Ya.
Mkali amenicheck jana akawa amenitumia kazi zako na nini. Ndio mara ya kwanza naweza kusema nimekusikia, nimekufahamu. Mkali ni mwanangu. Akasema bwana unaonaje jamaa kama ana kitu hivi? Nikasema yes, ana talent kubwa sana, mwache aje tupige story na nini. Mmefahamiana vipi na Mkali?
Mkali John bwana nimefahamiana naye kupitia rafiki yangu anaitwa Braizo, huyu ambaye nimeimba naye.
Ah, waliomshirikisha.
Ya.
Okay.
Mkali John tulikuwa pamoja hata siku tuna shoot ile video. Ya, alishow love akaonyesha support kubwa sana Mkali John.
Okay.
Ya, na hata sasa hivi kuna mazungumzo ambayo yapo. Ya, naweza nikasema kwamba ni upcoming manager.
Okay. Okay. Kwa hiyo sasa hivi ni official anaanza kukusimamia
Bado ndo tupo kwenye mazungumzo.
katika hizo process.
Ndo tupo kwenye mazungumzo.
Nice, nice, nice.
Kwa hiyo kama tutafikia pazuri fresh, lakini brother ana support sana.
Unajua kwenye kile Okay.
Ya, anamkubali pia kwa sababu ana moyo wa kujitoa.
Okay.
Ya.
Nice one. Nadhani uko sehemu sahihi kwa sababu una talent. Kwa hiyo kinachohitajika ni watu kushika mkono kuweza kusogeza mbele.
Ndio.
Okay. Kuna nyimbo ambazo ushafanya ama unatamani kuwashirikisha wasanii wakubwa na bado haijatokea hiyo kitu?
Mimi nishai kumshirikisha msanii mkubwa. Nishai kufanya collab na Rich Mavoko.
Okay.
Ya, alipiga aba ngoma. Alafu pia nishafanya collab na Zcute.
Ah, the cutie.
Yeah.
Okay.
Kwa ila sasa hizo nyimbo hazina video. Alafu na Rich Mavoko tulifanya muda kidogo ya
Okay. Muda baada, I mean kabla ya WCB ama baada ya WCB?
kabla kwenda WCB, lakini ndio kipindi kile kile anakaribia kwenda WCB.
Ah, kipindi kile yuko mwenyewe. Okay. Zamani sana hiyo.
Lakini bado pia nina malengo ya kufanya collab. Mwenyezi Mungu akini bless nitafanya collab na msanii mkubwa pia hivi karibuni hapa.
Okay.
Yeah.
Changamoto haijawa kubwa sana kwako kuwapata kwa sababu nafahamu kuna hiyo tatizo la wasanii wakubwa kuwavimbia madogo na nini, kuona kama wanajishusha kufanya kazi na nyie.
Changamoto zipo. Lakini sasa mimi kwa kuwa kama hivyo ile ngoma alifanya Aba, alafu na Rich Mavoko ilikuwa tunakutana sana pale kwa Aba.
Na kipindi kile Mavoko unajua ilikuwa ni nyumbani pale.
Ndo nyumbani pale, kwa hiyo haikuwa changamoto kubwa sana.
Yeah.
Ni kawaida tu.
Okay.
Na kikubwa blaza mwenyewe alikuja akasikia nyimbo akakubali, akaona kama kuna kitu na yeye mwenyewe anaweza akafanya, ya, kama kunisupport mdogo wake.
Okay.
Basi akafanya, akashola, akafanya vizuri tu.
Okay.
Kwa kipindi kile nyimbo nilijaribu kupushi pia kwa style ambayo mimi niliweza, ilipigwa pigwa kwenye redio, ila sikufanikiwa kufanya video.
Okay. Okay. Nice. Sasa hivi kuna wasanii wachanga wengi sana ambao wamechipukia na wanafanya vizuri. Kuna kina Lord Music, Dio, au ni mfano tu, kuna wengine wengi sana ambao wanafanya poa. Na Mwanzoni nimesema hawajatoka kwenye record label kubwa ambazo tumezoea kuona maybe zikitoa wasanii wanasogea mbele zaidi. Mwana wengine kama Lord Music ametoka tu kwa njia ya mitandao, TikTok, watu wakapenda wimbo na ndio hivyo maisha mpaka leo yuko hapa.
Ndio.
Dayo pia naye sasa hivi anafanya vizuri sana. Unataka kuelewa unapata njaa kiasi gani unavyoona wasanii kama hawa ambao ni wachanga kama wewe wanashine na sasa hivi wanapata nafasi ya masikio ya watu wengi sana.
Cha kwanza kabisa mimi nafurahi. Nafurahi ndio napata hasira na mimi ya kufanya zaidi ili niwe kama wao ama nipate zile chances walizopata wao.
Yeah.
Ambacho kinanifurahisha zaidi kwamba naona kwenye muziki wetu sasa kuna kuja watu wapya, yani vipaji vipya vinapata nafasi sasa kuonyesha kwamba nini kipo.
Okay.
Kwa hata muziki wetu ni rahisi kukua kwa sababu watu wapya wanakuja, sio kila siku wale wale. Ya, hicho kitu ni kizuri na mimi nawapongeza, wanafanya vizuri.
Okay.
Ya.
Kidogo utupe kuhusiana na wimbo wako mpya, hata verse yako moja. At least watu, by the way nitaweka linki ya wimbo wake kwenye description hapa. So utaenda kuona ni video imetoka moja kwa moja ukaone kazi yake hiyo mpya, hicho ambacho amekiimba humo ndani. Lakini sasa hivi at least akapela kidogo tu. Hata mistari miwili mitatu kutoka kwenye ngoma yako mpya.
Okay. Siji kwa nini na misi kwenye kichwa yendo ametawala, ananimwaga machozi, yani so sawa. Hey, she got me more stress, yani mpaka nashindwa kulala, yamenizidi mapenzi, yani so sawa. Oh, ameniacha kwa ubaya, ingali sina nilichokosea, yani haya mapenzi mwenzenu sina. Oh, kwani kipi kibaya, bora ngesema japo nseme samani. Jini mapenzi lanitafuna, nani sikuoni, IG kote nisha follow follow, mie Babiloni, ila kwako mbona nipo loyo loyo, nani sikuoni.
Bwana.
Ya, kama hivyo.
Au sio? Safi sana bwana. Hiyo ni verse ambayo inapatikana kwenye wimbo wake mpya. Umetendwa nini mwanangu? Maana unaimba sometimes hivi watu wamekuwa wanaweka feelings zao za ukweli ukweli kwenye kazi za muziki. Nani inspiration imetoka wapi ya wimbo?
Mimi sijatendwa ila ni vitu ambavyo vipo tunaviona.
Yeah.
Ya, hata kwa washikaji.
Okay.
Ya, kwa ukiona unaweza kufanya kitu kwa ajili ya kuwagusa wao. Ila mimi sijatendwa.
Okay.
Ya, mimi naimba kwa sababu ya watu.
Safi. Unaandika mwenyewe mashairi yako?
Naandika mwenyewe kila kitu.
Una uwezo wa kuandikia wasanii wengine? Kuna wasanii wamekuwa wakifanya biashara hiyo.
Naweza kuandikia.
Kuna wasanii ambao ushawaandikia?
Lakini wadogo, sio wakubwa.
Okay.
Bado sijapata nafasi ya kumwandikia msanii mkubwa.
Msanii gani ambaye unatamani leo umwandikie kazi, unaamini kwa alivyo na wewe ukijiangalia uandishi wako ukimpa kitu anaweza akafanya maajabu?
Ya, kwa upande wa msanii wa kike wa kiume.
Yote tu ambaye unaona wewe nikimpatia mashairi yangu huyu atatisha sana.
Okay, mimi natamani kumwandikia NANDY. Yeah, nishawahi kuandika nyimbo nikambless msanii mmoja, sitaki kumtaja, lakini hakufanya. Yaani alikuja tukafanya, ila hakufanya poa, hata mwenyewe alisema kwamba anataka turudie kwa, lakini bado hatujamalizia sasa.
Okay.
Kwa
Kwa nini NANDY? Kwa nini NANDY? NANDY bwana, unajua ameandikiwa na, of course NANDY ni mtu ambaye hawezi kuandika, ashasema wazi kwamba Yesu.
So NANDY tu, wapo wengine pia, lakini NANDY kama yani natamani sana, yani siku moja
Okay. Kwa nini NANDY unatamani sana na sio wasanii wengine kuona unatamani sana?
naona kama yani kwenye njia ambazo mimi nafanya, afu yeye akipita atafanya poa zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nice one. NANDY unajua amepita kwenye mikono, I mean uandishi wa watu kama kina Jay Melody, Marioo, Tommy Flavour.
Kina Marioo, ya, najua. Ndio.
Yeah, noma sana.
Niko natamani pia kufanya naye kazi NANDY.
Okay.
Yeah.
Sasa zungumza na Watanzania sasa hivi ambao wanakutazama kuhusu muziki wako, unataka nini? Alafu baadaye ututajie platform zako za social media, wanakufollow wapi, nyimbo wanazipata wapi na vitu vingine.
Okay. Mimi kwa Tanzania naomba support yao. Support yao sana, maana mimi ni msanii mdogo underground, nakuja na nina vitu vingi. Nina ngoma za kutosha yani. Kwa hiyo cha muhimu ni support yao. Bila support yao mimi siwezi kufika popote. Kwa hiyo nyimbo zangu zinapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kote kote, yani YouTube napatikana kwa jina la JAPHEE, na Boomplay JAPHEE TZ, Audiomack pia JAPHEE TZ, Yeah, ukienda Spotify hivyo hivyo JAPHEE TZ, kila sehemu JAPHEE TZ.
Okay.
Yeah.
Wewe sio Japhee yule mwanetu Japhee? Ha?
Sio yule.
Sio Japhee yule.
Sio yule bwana, sio yule. Sema yani
Umetisha sana mwanangu Japhee.
kipindi kimetrend kile kitu, unaona watu walikuwa wakinitagitagi. Yeah.
Wakajua na wewe ni wale wale au Japhee ndo unazungumziwa.
Wakajua ndo mimi labda nini. Kwa hiyo kuna wanangu wengine walikuwa wananitumia sana kile kitu.
Okay. Japhee ndo jina lako halisi.
Mimi jina langu Jafet.
Jafet. Kwa hiyo umechange kidogo tu pale kaka Japhee.
Yeah. Nimetoa T tu pale nikaongeza hii. Yeah.
Bwana, all the best mwanangu. Na mimi next time tukija tukaa hapa tena tutakuwa tunazungumza wakati umeshatengeneza mahits mengine yanafanya vizuri kabisa kwenye industry.
Yeah, Mungu akipenda na tunamwamini yeye, kwa hiyo ipo hivyo na itakuwa hivyo.
Au sio? Yeah. Au sio?
Yeah.
Safi mwanangu, endelea kupambania unachokifanya. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.